Tuzungumzie kuhusu kufunga, intermittent fasting. Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana na unashauriwa kiafya ufanye mfungo walau siku 5 katika kila mwezi. Ni kitu muhimu sana, kinaweza kikakusaidia kwenye mambo mengi. Na kuna baadhi ya watu tunashauri mfungo iwe kama moja kati ya nyenzo zako kubwa sana za kupambana na baadhi ya matatizo kama vile uzito mkubwa, matatizo ya kitambi na kisukari pamoja na maradhi mengine mbalimbali ya mwili. Kwa nini tunakushauri ufunge? Kwa sababu kuna faida nyingi sana ambazo unaweza ukazipata kutokana na kufunga au kufanya hii intermittent fasting. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba intermittent fasting inayozungumziwa kitaalam sio lazima ushinde na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana. Inashauriwa kwamba kama unaamua kufanya intermittent fasting au mfungo wa hiari, jitahidi usipungue masaa 12 na kuendelea na yasizidi masaa 20. Kwa hiyo interval nzuri ya kufanya mfungo ni masaa 12, 16, 18 pamoja na masaa 20. Interval ya mfungo itategemea na mahitaji yako muhimu ambayo wewe umeyaweka au malengo yako ambayo umeyaweka kutokana na mfungo ambao unafanya. Kwamba kuna wengine let's say yeye anataka kupunguza uzito, mwingine ana matatizo ya kisukari, mwingine matatizo ya mzunguko wa damu. Mahitaji ya mfungo kwa maana ya kwamba ile fasting interval inaweza ikawa ni tofauti kwa hawa watu kulingana na mahitaji yao. Kwa hivyo tuangalie faida ambazo unaweza ukazipata kutokana na mfungo wa hiari. Faida ya kwanza ni kwamba mfungo ni moja kati ya nyenzo nzuri sana ambazo unaweza ukaitumia kuimarisha utendaji kazi wa homoni ya insulin. Insulin ni homoni ambayo inadhibiti sukari ya mwili. Sasa moja kati ya changamoto ambayo tunapitia sana binadamu wa sasa ni haya matatizo ya uzito mkubwa ambayo yanasababishwa na hii insulin resistance. Yaani insulin inakuwa sugu, seli za mwili zinashindwa kuidetect hii homoni, kwa hivyo kunakuwa hakuna udhibiti tena wa ile sukari ya mwili. Jambo ambalo linaweza linapelekea matatizo mengi mengi sana ya kiafya ikiwemo uzito, matatizo ya kitambi, matatizo ya kisukari, matatizo ya moyo na matatizo mengi mno ndani ya mwili ambayo yanasababishwa na hii insulin resistance, kwa maana ya kwamba sukari inakosa udhibiti. Faida ya pili ya mfungo ni kusisimua au kuactivate ile growth hormone, homoni ambayo inahusika na ukuaji wa binadamu. Mfungo unasaidia kuimarisha ukuaji katika namna tofauti tofauti, lakini mojawapo ni kwamba unapofunga unalazimisha seli za mwili ambazo zimechoka kufa na kulazimisha mwili kutengeneza seli nyingine mpya kutoka kwenye zile stem cell. Hili jambo linasaidia kupata seli mpya zenye nguvu na uwezo mkubwa sana wa kufanya ile metabolism. Sasa metabolism ikiwa nzuri na imara, maana yake hata ukuaji wa binadamu unakuwa ni katika kiwango chenye ufanisi wa hali ya juu. Faida ya tatu ya mfungo ni kusaidia kupunguza uzito na mafuta mwilini. Kwa namna gani? Unapofunga maana yake unazuia au unadhibiti mwili wako usipate chakula kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo hii hali italazimisha mwili wako kutafuta chanzo mbadala cha nishati. Na kama tunavyofahamu, kama usipoupatia mwili wako sukari au wanga, sehemu pekee au njia nyingine ambayo mwili wako unatumia kutafuta hii nishati ya mwili ni kupitia mafuta. Kwa hiyo intermittent fasting au mfungo unalazimisha mwili wako kutumia mafuta kama njia mbadala ya kuupatia mwili wako nishati kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za mwili wako. Kwa hivyo jinsi utakavyofunga kwa muda mrefu ndivyo kiwango kikubwa cha mafuta kitatumika kama mbadala wa nishati katika mwili wako. Faida ya tano ya mfungo, inasaidia kuleta balance na kureset mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. In case labda kunakuwa na majeraha ya hapa na pale ambayo kimsingi yanatokea sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu tunakula vyakula vingi sana ambavyo vimeambatana na kemikali ambazo sio rafiki katika miili yetu. Kwa hivyo intermittent fasting inatoa muda kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kudigest na kufanya reset ya zile changamoto mbalimbali ambazo mfumo wa chakula umezikumba kulingana na kile ambacho umekuwa unakipeleka mwilini. Faida ya sita ya mfungo ni kusaidia seli zako za mwili kuishi muda mrefu, kwa maana ya kwamba unapofunga seli za zamani zinakufa kwa kiwango kikubwa, mwili unapata fursa na wasaa wa kuzalisha seli nyingine mpya zenye nguvu na uwezo zaidi. Kwa hivyo ile hali ya muendelezo ya mwili kuendelea kuzalisha zile seli mpya kulingana na hii effect ambayo ya hii fasting inakuweka katika mazingira mazuri ya wewe kuendelea kuwa na afya na kuchelewa kuzeeka. Kwa hivyo intermittent fasting ya mfungo ni moja kati ya vitu Ambao vinaweza vikakusaidia kuchelewa kuzeeka. Faida ya saba ya mfungo ni kwamba ina save money. Kwa hivyo kwa sababu hauli mara kwa mara, maana yake ile pesa ambayo ungeitumia kununua vyakula ovyo ovyo unaweza ukaweka ukafanyia mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hivyo mfungo sio tu afya, bali hata kiuchumi inaweza ikakusaidia kidogo. So hizo ni faida za hii intermittent fasting au faida za kufanya mfungo wa hiari. Sasa kitu cha msingi nadhani ni kuchagua ile window, fasting window, ni kwa muda gani unataka kufunga. Tulisema hapo awali kwamba unaweza ukaamua kufanya masaa 12, 16 ama masaa 20 kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Kwa watu ambao wanapunguza uzito, ya fasting window kubwa inakuwa ni bora zaidi, inaweza ikakupa matokeo kwa haraka zaidi kuliko ile short fasting windows. Inakuwa recommended au inashauriwa kwa mtu ambaye anapunguza uzito atumie fasting interval ya masaa 18 hadi 20. Kama ni masaa 18, maana yake atapata chakula mara mbili kwa siku katika interval ya masaa 6. Let's say utaamua kwamba mchana saa 6 ndo unapata chakula cha kwanza, alafu chakula cha pili unapata saa 1 jioni. Hapo itatosha kuwa na ile interval ya masaa 18 ya mfungo ambayo yanatosha kabisa kukusaidia kupunguza uzito kwa kiwango kikubwa sana endapo utaifanya katika ile prolonged time, kwa maana ya kwamba kuanzia wiki 2 3 na kuendelea. Na si lazima iwe kila siku, hapana. Unaweza ukaenda kwa interval, unaweza ukafunga leo na kesho, then ukapumzika siku 2 3, then tena ukafunga mfululizo. Inashauriwa na inaruhusiwa pia, lakini for better result, kwa matokeo bora zaidi, inashauriwa kufanya hii intermittent fasting mfululizo. Kama utaamua kwamba this week nifanye hii intermittent fasting, unashauriwa kufanya hivyo ndani ya wiki moja mfululizo kwa ajili ya ile consistency ya matokeo. So hili ni somo kuhusu intermittent fasting. Nadhani unaweza kuwa umefahamu sasa ni kwa namna gani intermittent fasting ilivyo ya muhimu. Bila shaka utafanyia kazi yale ambayo umejifunza leo hapa na kuwa miongoni mwa watu ambao unaenda kubenefit au kufaidika sasa na hizi faida za hii intermittent fasting au mfungo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.